Omegapro ni kampuni inayojishughulisha na mambo mbalimbali au inafanya biashara mbalimbali, lakini kupitia njia ya mtandao, ikiwa inafanya moja ya biashara yake kubwa kabisa inayojulikana kwa jina la forex trading kutokea kwenye kitu kinachoitwa foreign exchange. Tunapozungumzia foreign exchange, tunajua kabisa kwamba ni uuzaji na ununuaji wa fedha za kigeni kutoka kwa ajili ya madhumuni mbalimbali au kutoka kwa mtu mwingine na mtu mwingine, nchi nyingine na kampuni nyingine na organization nyingine. Kwa biashara hii ya forex trading yenyewe ni biashara muhimu sana kwa maendeleo na ukuaji wa uchumi wa nchi na makampuni mbalimbali pia, ikiwemo mabenki, zikiwemo pension funds tunazoziita PSSF na NSSF, tunaziita social security funds. Lakini Omegapro kama kampuni ya organization iliona fursa hii ikaamua kutengeneza kitu kinacho, wao wakaamua kujiita au kutengeneza platform ili kuweza kuwasaidia watu wengi ambao wameshindwa kushiriki katika soko hilo la forex trading moja kwa moja. Lakini na wao kwa kupitia njia hiyo wameamua wamejibrandi kama institutional traders. Tunaposema institutional traders, maanake wao wametengeneza institution, na hii institution kazi yake ni kufanya forex trading kwa niaba ya watu, kwa niaba ya makampuni na kwa niaba na kwa niaba ya organizations nyingine mbalimbali ambazo zitaamua kuwatumia wao kama institutional traders wao. Lakini tunapozungumzia huyo, tumemzungumzia Omegapro. Kwa nini ameamua kuchagua forex trading kama moja ya bidhaa zake? Utakuja kuona kwamba forex trading ni soko kubwa sana, lina upana wake, na upana wake unapimwa kwa kiwango cha fedha ambazo zinakuwa traded kila siku ndani ya hilo soko, na wastani wa fedha ambao ni mzunguko wa kila siku kwenye soko la forex trading ni dola trilioni 6.6. Naomba nirudie tena, ni dola trilioni 6.6 ambazo zinakuwa traded, zinabadilisha mikono kutoka nchi na nchi, mtu na mtu, organization na organization, broker na broker. Zinapokuwa recorded zinatutengenezea hiyo volume ya wastani wa trilioni 6.6 kwa siku.
Champion jiunmute, kuna mtu nimemute hapa. Naomba jiunmute.
Halo, halo.
Yes, tunakupata.
Na utakuja, yes, utakuja kuona ya kwamba pia soko la foreign exchange au soko la fedha za kigeni ni soko ambalo watu pia hupenda kulitumia kile kipindi cha recession. Kwa maana gani? Unapotrade kwenye soko la fedha, maana yake unaiongezea fedha yako thamani. Kama ulikuwa una dola 1,000, dola 2,000, dola milioni 1, unapofanya trade ukapata pesa kama faida au ile margin ya faida, maanake umeiongezea fedha yako thamani ya percentage fulani. Kwa unajikuta umeongeza thamani ya pesa yako. Kwa kama currency imeshuka, Wewe ile purchasing power yako imeendelea kubaki, imeongezeka au imebaki pale pale. Hello?
Yes, champion, we are together.
Okay. Naamini siongee lugha ngumu sana, naongea lugha rahisi kabisa kabisa.
Sasa kwa nini wewe una present Omega Pro? Yani why Omega Pro and not the other company? Kwa nini Omega Pro na si kampuni zingine? Yaani kwa nini leo jioni ya leo uzungumzie Omega Pro na si kitu kingine? Naomba sababu zilizokufanya wewe leo hii unatuambia Omega Pro.
Jambo la kwanza kubwa kabisa ambalo toka nimeingia Omega Pro ni kwamba sijawahi kusikia mtu ambaye ni memba amelalamika hajalipwa, hajapata pesa yake on time, na hata akitaka kufanya transfer, akitaka ku withdraw pesa akakwama kwa njia moja au njia nyingine. Na pia ni kampuni ambayo iko very open na iko wazi, huwa inaonyesha kile ambacho inakifanya, huwa inaonyesha mkono wa shirika namna ya kumsaidia mtu au kusaidia clients wake pale wanapokuwa wamepata, pale wanapokuwa wanahitaji msaada wa haraka, isiweza kutoa pesa au kuweka pesa, na pia huwa na pia kitu kingine ambacho kinanifanya ni present Omega Pro ni ile percentage ambayo wanakulipa 0.4% kwa siku, ambayo kwa kile kipindi cha mkataba mzima kinakuwa ni 300%. Hakuna kampuni nyingine yoyote wala organization nyingine yoyote ndani na nje ya nchi ambayo itaweza kukupa wewe 300% ya fedha ambayo umewekeza pamoja nao, au hata kama ni 50% ya kile ambacho umewekeza nao. Lakini pia ninaweza nikasema kwa nini Omega Pro? Ni kampuni ambayo imejichukulia umaarufu na umashuhuri ndani ya kipindi cha miaka 4 toka kuanzishwa kwake. Idadi ya watu imekuwa ikiongezeka, maana yake ile trust yake worldwide imekuwa ikiongezeka, na hii ni kwa sababu ya vision ambayo viongozi wake wako nayo. Hello?
Yes, tuko pamoja champion.
Okay. Ni kwa sababu ya vision ambayo viongozi wake wako nayo, kwa sababu ya commitment ambayo viongozi wake wako nayo. Lakini pia wako wazi kwa kiasi kwamba unaweza ukaona ni namna gani wametengeneza faida, ni namna gani wamepata hasara. Lakini ukija ukiangalia hii faida na hasara, unakuja kurudi tena kwenye kitu ambacho ile strategy ya kuminimize risk ambayo wameitumia. Wao wana trade na brokers wa nchi tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti. So zile pair wanazokuwa wameziunga, kwa mfano let's say wako watu walioko California, brokers walioko California na brokers walioko let's say Hong Kong, huku wamepata let's say hasara, huku wamepata faida. Ukija ukimatch unajikuta kwamba faida ni imezidi ile hasara. So the techniques pia wanazozitumia na uwazi waliokuwa nao ndani ya kampuni yao ni kitu ambacho pia kimenifanya mimi kuamini na kuamua kushiriki katika fursa hii na kuweza kushare na wewe mwenzangu na ndugu yangu kwa habari ya fursa hii ya kwamba karibu ujiunge na Omega Pro, hautajuta. Usiogope ukasema kwamba fedha yangu ikipotea basi itakuwaje.
Sasa champion, hapo umepresent vizuri kabisa, nimekuelewa. Sasa hii kampuni iko wapi?
Ndio.
Kampuni hii iko wapi?
Kampuni hii imekuwa registered nchini Uingereza na iko controlled na Financial Conduct Authority ya Uingereza ambayo wanaita FCA, ambao ni regulators wa financial institutions za Uingereza. Lakini as of now we are speaking, mpaka hapa tunapoongea, kampuni hii ina ofisi nchi mbalimbali zaidi ya 100 imeenea duniani kote. Ukiona kwenye hiyo picture unaziona na kuonyesha ofisi zake zilipo, kwa utakuja kujikuta kwamba unaona kuna St.
Okay.
Vincent and the Grenadines, kuna London kwenyewe, makao makuu yake yako Dubai, ndio mahali ambako operations offices zilipo. Wako Hong Kong, wako Singapore na wameendelea kukua, na kadri wanavyozidi kuenea kuna ofisi mbalimbali zimekuwa zikianzishwa. Nafikiri ukipata fursa ya kujiunga na kuwa member, hata ukiwauliza ambao ni members watakuonyesha ofisi ambayo imefunguliwa Nigeria. Ni kwa sababu ya participation ya wa Nigeria ilivyokuwa wengi na wengi walivyofanikiwa, na wenyewe wameamua kulaunch office ya Omega Pro ambayo ndio itakuwa kama contact au address ya Omega Pro ndani ya Nigeria, nchi ya Nigeria.
Okay. Asante sana champion.
Yes.
Kwa hiyo tunaamini kwamba hata Tanzania kumbe tukiexpand tukaexpand tukaanza kutengeneza dola 50,000 tutawekwa kwenye bodi, au sio?
Not sio, hapana, sio kwamba tu na sisi tukiendelea kuexpand na kuexpand, lakini pia kabla ya kuexpand kwetu, viongozi wetu wa Tanzania walioko nafasi za juu ndani ya Omega Pro waliliona hilo swala na wakaamua kujirejista kama Internet Revolution Partners, wakafungua ofisi ambazo ndo zinaratibu na kufundisha na kuelekeza watu kuhusiana na Omega Pro ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini na wenyewe pia tumejaribu kutafuta viongozi maeneo mbalimbali, kwa mfano Mbeya, Arusha na Dodoma, kwa nia na madhumuni tu kwamba kuhakikisha na sisi tunakimbizana at least kuweza kuwakuta wenzetu. Hivyo basi hata Tanzania ofisi za Omega Pro zipo na zinapatikana Haidari Plaza ground floor kwa jina la Internet Revolution Partners.
Amen, amen, amen. Sasa hawa nanili, mimi nikiweka hela zangu Omega Pro, yani wanafanya fanyaje kazi? Maana umetuambia forex nini na nini. Sasa wanafanyaje kazi? Wanafanya fanyaje vipi hizo kazi? Mimi nijue kwamba hela yangu ipo kazini.
Nimekuambia okay, nimezungumza nikasema kwamba Omega Pro wao wanafanya forex trading, na kwenye forex trading kwa mfano, ili uweze kushiriki kwenye forex trading una purchase a license, na license zao zinaanzia utaona kuna license mbalimbali, dola 500, kuna dola 1,000, dola 3,000, dola 5,000, dola utaona zipo nyingi kadha wa kadha, dola 7,000, dola 8,000, dola 15,000, 25 na dola 50,000. Sasa wao wanachokifanya, let's say umenunua package ya dola 1,000. Ukinunua package ya dola 1,000, wao wanafanya trading kupitia hii pesa yako ambayo umeweka kama kifurushi au bando lako kwa ajili ya hiyo forex trading, lakini wao wanakulipa kwa kutumia kitu kinachoitwa compounding formula, ambalo mwanzilishi wa hii kitu inaitwa compounding formula, yeye alisema ni ajabu la nane la dunia, kwa maana ya kwamba, na pia akasema usipoitumia compounding formula kutengeneza kupata pesa au kutengeneza utajiri, basi wewe utakuwa ni mtumwa wa hii formula, utakuwa ukiwafanyia wengine kazi na kuwatengenezea pesa kutumia the same same formula ambayo ni compounding formula. Compounding formula ni kwamba unaponunua kifurushi cha dola 1,000 ikafanyiwa trading siku ya kwanza ukakulipa 0.4% ambayo itakuwa ni dola 4 kama ilivyo ada. Sasa utajikuta kwamba Kesho yake wanakwenda kutrade, hawatrade kwa dola 4, watachukua ile 1,000 watajumlisha na ile 4 tena itakuwa ni 1,004, na watatafuta 0.4% ya hiyo 1,004. Kwa kila siku utaona mtaji wako unazidi kuongezeka, na mtaji wako unavyozidi kuongezeka ndivyo kile kipato chako kinavyozidi kuongezeka kila itwapo leo. Sasa ukiangalia kwenye wastani, tuangalie vifurushi na wastani wa malipo kwa siku, utakuja kujikuta kwamba anasema kifurushi cha dola 1,000 ni 2,600,000, ambacho hichi unajikuta unalipwa 11,700 kwa siku mpaka 23,400 kwa siku, ambao ukifanya computation zake ukija kwa wiki inakuwa ni 58,500 mpaka 130,000. Ukiipeleka kwa wastani wa ambao tunasema ni wa mwezi, unajikuta ni 260,000 mpaka 780,000, na mkataba utakapokamilika utajikuta kwamba umepata 7,800,000, ambayo ndio 300% ya hicho ambacho ulikuwa umewekeza. Hello?
Yes, champion. Champion, champion, champion.
Sawa. Sasa yes.
Sasa hii hela mimi naruhusiwa kutoa au mpaka ifike 300%?
Wao Pesa unaruhusiwa kutoa wakati wowote na muda wowote, kile ambacho unakuwa unalipwa kila siku ambao ni 0.4%.
Na ninaruhusiwa kutoa kuanzia shilingi ngapi au dola ngapi?
Lakini ile ya minimum kabisa ile minimum unayoweza kulipwa kwa siku unaweza ukaitoa $2 nafikiri unaweza ukaitoa, lakini unapokuja ikafika 100% wana discourage usitoe, na wanasema kulingana na sheria na taratibu ambazo wameziweka, ikifika 100% ya kile ulichokiweka, let's say kama uliweka dola 1,000, imeanza kukaunti kidogo kidogo mpaka imefika dola 1,000, hii pesa wanakushauri no, huwa wanasema ni vigumu kuitoa, ni utaweza kuitoa pale utakaposubiri mkataba kuweza kuwa umekamilika, lakini ikiwa below dola 1,000 unaweza ukatoa kiasi chochote ambacho kitakuwa kipo ndani ya akaunti yako.
Kwa hiyo maana yake unanizungumzia kwamba mkataba wangu, unazungumza mkataba wangu naweza nikaukanseli nikachukua hela, si ndio?
Mkataba unaweza ukaukanseli wakati wowote kabla haijafika 100% pia. Na
Yes, champion, umepotea hewani, mimi sikupati. Sijui kama wengine wanakupata.
Naona hata mimi simpati.
Champion Laurent. Basi alikuwa anaelezea kitu hichi hapa kwamba wewe Omega Pro ukiwekeza kwenye biashara basi na ni kwamba mkataba wako na malipo yako vyote unaruhusiwa kuchukua muda wowote na saa yoyote utakayohitaji, lakini kwa mkataba hakikisha kama utataka kuchukua kutoa mkataba wako, maana yake isiwe imefika 100%. Ikifika 100%, maana yake pesa uliyoingiza inalingana na hiyo na hicho ulicholipwa. Sasa maana yake nini? Chukua hicho ulicholipwa, acha mkataba uendelee mpaka miezi kumi na ngapi? 16. Lakini usipotoa, hivi ndivyo trendi ambavyo mtaji wako unapanda kuanzia pale ulikouweka mpaka kufika 300%. Lakini endapo ukikanseli huo mkataba wako, means what? Watakuchaji 30%.
ya kama penalty ya kucancel mkataba, na wewe utakuwa umejitoa kwenye Omega Pro. Hiyo ndio Omega Pro bwana. Kwa hiyo mimi waga nasemaje, ukilala na ukiwekeza kwenye Omega Pro, kaa ukijua umelala na pesa yako kiganjani, kwa sababu pesa haya malipo yanalipwa kupitia system ambayo system unayo kiganjani mwako. Ni wewe tu kulogin na kuangalia hela yako na kudecide uitoe vipi kwenye system au uiache uendelee kupata compounding interest na uweze kuwini maisha. Basi compounding interest aliyokuwa nakupresentia wewe imekaa hivi kwamba kifurushi chako cha 1,300,000 kikimaliza mkataba wa kwanza, maana yake kinakupa 3,900,000. Ukisema urenew, maana yake ni nini? Mwaka wa pili utapata 11,700,000. Ukisema urenew mwaka wa tatu utapata 35,100,000. Ukisema urenew utapata 105,300,000. Kirenew kwa mwaka wa tano utapata milioni yani hapa tunazungumzia hela yako hajawahi kugusa, umeipeleka kwa miaka 5. Sasa maana yake utapata 315,900,000. Ukisema uende mwaka wa sita, basi wewe unazungumzia B1. Kwa hiyo ukiwa kwenye biashara ya Omega Pro, ni maamuzi yako ndiyo yatakayo determine hatima yako ya kesho, kwamba maamuzi utakayoyachukua wewe kama memba wa Omega Pro basi ndiyo yatakayoelezea maisha yako ya kesho kutwa yatakuwaje, maisha yako ya miaka 5 yatakuwaje. Hapo nimezungumzia package ndogo, na hii package ni ya wanafunzi kabisa, kwa sababu wanafunzi tunao. Hello champion Elizabeth Paulo Mafwele, uko online au umekimbia?
Ya, champion.
Yes. Tuambie uliwezaje kuanza biashara ya Omega Pro na wewe ni mwanafunzi wa chuo, uliweza vipi kuanza biashara ya Omega Pro na mpaka sasa imekuingizia shilingi ngapi? Umefaidi vipi Omega Pro? Champion, karibu sana Elizabeth, nataka nikusikilize. Hello champion, hausikiki, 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 unakatika, sijui kama wengine wanakupata vizuri. Eti mnampata vizuri?
Hatumpati, hatumpati, hatumpati.
No, takuwa ni
Hatumpati.
Hatumpati jamani.
Champion Eliza, fanya mpango, toka kwenye koro, ingia tena, tunataka testimony yako. Wakati huo ukiwa unafanya huo mpango, mimi ngoja niendelee kusema hiki kifurushi cha ukicompound, maana yake ukisema ngoja ucompound miaka 5, haya, hii ndiyo shiti yetu ya miaka 5. Kwa hiyo maamuzi yako wewe mteja ambaye umejoin Omega Pro, wewe new member ambaye unakuja Omega Pro, ndiyo yatakayoelezea hatima ya miaka yako 5 ijayo. Kwa hiyo watu wamejiwekea trendi ya kufanya nini? Ya kutengeneza pesa kutoka kwenye Omega Pro. Sasa hapa kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza, wala sio mmoja bali ni wengi, aliniuliza unaamini amini vipi kampuni ya Omega Pro mpaka uipe hela yako kwa miaka 5 bila kutoa hela yako? Unaiamini aminije kwamba mpaka miaka 5 ijayo hii kampuni itakuwepo? Hilo swali niliulizwa kwamba unaiamini aminije kwamba hii kampuni itaendelea kuwepo mpaka miaka 5 ili wewe uipe hela yako uendelee kusubiri mpaka, yani uendelee kuipa kila mwaka kila mwaka ili utengeneze hizi pesa. Champion Laurent, umerudi online?
Ndio, nimerudi madam.
Yes, swali kwako. Unaamini aminije hii kampuni? Yaani kwa nini uikubali kuipa pesa yako kwa miaka yote hii ili wewe usitoe ili utengeneze pesa kubwa? Uaminifu nao kufanya umemaliza mkataba ukaweka mwingine ni kipi? Ni kitu gani hicho?
Kitu kikubwa ambacho naweza nikakizungumza kupitia kwenye hilo ni ile wanasema ile roadmap ya Omega Pro. Walitengeneza roadmap ya miaka 5 toka wameanza na mpaka watapokuwa wamefika mwaka 2023. Kutoka kwenye hiyo roadmap inakupa picture ya kila activity na event ambayo wamepanga kuifanya mwaka hadi mwaka na mwaka hadi mwaka. Ukizoom ukiangalia kwa mfano mwakani mwaka 2023, ya kwanza kabisa wanasema it's preparation of listing on the Frankfurt Stock Exchange. Wamejipanga mwakani wanaenda public, wataanza kuuza shares au hii watu wengine ambao pia sio members watakuja kununua hisa. Hii inakupa picture kwamba hawa watu they are here to stay na sio watu wa kuja na kubabaisha. Ndio maana nasema ninawaamini na nitaendelea kuwaamini kwa sababu ninawaamini na nitaendelea kuwaamini kwa sababu ya roadmap ambayo wameiweka na kile ambacho wamekipanga mbele kwamba they are here to stay, sio watu wa kuja na kuondoka. Na pia wameonyesha kwamba wanataka kuendelea kuexpand from mwaka 2023.
Okay.
Ukirudi mwaka 2022, naomba nikurudishe hapa tena, utaona kwamba item ya kwanza kwenye roadmap wanasema it's a launching of a new financial product related to real estate, loans na smart contracts. Wataanzisha item ya pili, kitu ambacho kinaitwa regulated hedge fund. Sasa ukiona hawa manake ni watu ambao wana malengo, wamepanga, wamejipanga kuendelea kukua na kuestablish their muscles. Kwa hiyo ni watu ambao unaweza kusema kwamba unawaamini.
Yes, champion, nashukuru sana kwa majibu yako, lakini mimi kwa majibu mengine na kwa uzoefu nilionao online, kwa sababu biashara waliofanya ni biashara ya pesa, ambapo tayari umeshatuambia sokoni kuna mzunguko wa trilioni 6.6 average per day, na wamefanya biashara na mabroka.
Ndio, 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 ndio,
Maana yake ni nini? Brokers ni expert wa hii biashara ya forex, yani ya kutrade pesa, wao ndo maexpert wa sokoni. Kwa hiyo wameamua wafanye kazi nao. Maana yake ni nini? Wameriski tu kwa 5%, kwamba riski ya kulose pesa ni 5%.
tisa,
Kwa hiyo 95% ni ya kuwin trade. Sasa kama 95% ni ya kurudi ni ya kuwin, basi mimi niko comfortable. Lakini apart from that, Omega Pro wanamiliki benki. Wanamiliki benki yao inaitwa OMP Money au benki ambayo hii benki ina Mastercard ambayo ina operate worldwide, lakini ni FCA regulated, lakini vile vile ni private bank ambayo inafanya transaction zote hizi Swift, SEPA transaction.
ndio.
Kwa member wa Omega Pro, kadi inatumika moja kwa moja kufanya nini? Na kitu kingine, hii kadi ya Omega Pro ni limitless, yani haina limit. Wewe hata kama una B moja kwenye benki yao ya Omega Pro wameiweka free, maana yake you can withdraw. Sio tena kwamba umekuwa restricted kwa kiwango fulani, hapana. Wewe utafanya nini? Utaweza kutoa pesa yako kadi lilivyo. Kama wewe ni mfanyabiashara wa kununua vitu na unalipa kwa kadi, basi njoo Omega Pro ili uweze kuwa unaagiza mizigo yako China, Uturuki, wapi wapi, hata kama ni wa bilioni 1 utaweza kulipa na Omega Pro. Kwa hiyo kwa kifupi, weka hela zako Omega Pro uzitrade. Lakini kingine kwamba wako stable kivipi? Wamefanya risk diversification. Sio kwamba wanavyofanya kazi na broker kwamba wana broker mmoja, hapana. Wana mabroka nchi tofauti kama alivyosema, wengine wako Miami, wengine wako Singapore, wengine wako Hong Kong, wengine wako Dubai, wengine they are everywhere, wamefanya nao. Kwa hiyo wanao mabroka ambao wako St. Vincent na wakaamua kusajili kampuni ya Omega Pro Omega Pro Limited. Hawa mabroka wanaofanya nao kazi wa makao makuu wakayaweka St. Vincent, lakini wana maexpert wa kutrade currencies zingine zinaitwa indices, wana kutrade zile zinaitwa commodities, kutrade stock, ambao wao wanaitwa Neptune Trader, wako Hong Kong na benki iko United Kingdom makao makuu, lakini vingine wakaconnect Mastercard yao na hii exchange ambayo soon itaanza kutumika na makao makuu wakaweka Singapore. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu viko nchi tofauti tofauti, wanakuambia hivi, hii ni risk diversification, sija katokea kama kilichotokea kule Russia na Ukraine, alafu wakalia na pesa za watu. Kwa hiyo hicho ndicho nacho trust system ya Omega Pro, they are stable. Kwa lugha nyepesi, mimi waga nawaambia watu kwamba system ya Omega Pro ni kama system ya Uber au ni kama system ya Amazon. Walivyoona fursa ambazo zina exist kwenye jamii, wakaamua kutengeneza system ya kulinki tu. Kwa hiyo na sisi Omega Pro tumekuwa linked na mabroka. Hiyo ndio opportunity ambayo tumeipata kwamba pesa yetu inadili na wataalamu. Kwa hiyo that's why niko sure and sure kuwapa hela yangu mwaka mmoja uishe, niwape tena kwa mwaka wa pili, niwape tena, nitaendelea kuwapa na kuwapa na kuwapa. Vifurushi vyangu vya dola 1,000 vilishamaliza mkataba nikaviweka tena, maana yake viko vinaenda kwenye mkataba huu sasa. Vikiisha naweka tena, naweka tena, naweka tena, naweka tena. Hivyo as long as I'm in Omega Pro kitaeleweka tu. Hivi vifurushi vikubwa ukiweka tena, ukiweka tena unaona B B B B. Kwa hiyo kama hujawahi kuwazo na miliki B, inabidi uweke mpango huo na ili uweze kumiliki hizo billions of money na uweke malengo yako ya miaka 5. Asante sana champion, narudi kwako Champion Laurent, Champion Laurent. Sasa kwa namna hiyo,
Samahani madam, samahani coach, samahani coach, naomba kuongezea kidogo. Wanasema making money it's a game.
Yes.
Ninakupa milioni 1 alafu unaweza kuidouble ikawa milioni 3 mwaka wa kwanza. Kwa hiyo unajikuta mwaka wa pili ukitriple tena inakuwa ni 9. Let's say nimekuambia tatu, one imekuwa tatu, so zimekuwa nne. If you double them or triple them zinakuwa ni from 11 au 12. Ukiidouble hiyo tena nyingine inakuwa ni 24. Ukija ukaidouble tena 24 inakuwa 48, ukaidouble tena inakuwa inaenda. So unakuja kujikuta ndani ya miaka 10 au ndani ya miaka 5 ya milioni inakuja kuwa ni milioni kwa kuidouble tu mara mbili mbili, unajikuta tayari umeshatengeneza milioni 10 au milioni 100 within a 5 years. Sasa kwa platform kama hii ya Omega ndo tunasema inakuja kuwa ni kama ni investment platform ambayo iko safe ya kuweza kutengeneza hicho ambacho ninakizungumza. Making money it's a game.
Yes, that's why tunasema Omega Pro is a game changer. Champion take over. Continue. Sasa tumezungumzia Omega Pro, Omega Pro, Omega Pro. Haina wamiliki. Omega Pro imekuja kujaje? Imeletwa na akina nani? Ni idea ya nani na nani? Ningependa kuwajua wamiliki wa Omega Pro.
Ni watu ambao they are very humble, watu ambao they are very well known worldwide, mashuhuri, lakini ilitengenezwa na watu wanne. Watu watatu wakaja kamuinvolve Paul Tuiman kama mtu wa sales. Naomba nimwelezee mmoja mmoja. Wa kwanza kabisa ambaye ni Chief Executive Officer wa Omega Pro, yeye ni mwanauchumi na pia ni mtu wa ni mfanyabiashara anatoka Sweden, anaitwa Andrea Sakas. Amefanya na watu mbalimbali kwenye system mbalimbali na ndio ametengeneza the idea na system ya Omega Pro, lakini akamshirikisha rafiki yake na wa karibu na mfanyabiashara mwenzake ambaye anaitwa Dilawar Sai. Huyu jamaa zamani alikuwa ni footballer.
Akaona watu wanavyovunjika miguu, akaona hata nitakuja kufia huku uwanjani wakati kuna fursa nyingine za kwenda kufanya. Ndani ya Omega Pro anajulikana kama Chief Network Officer. Yeye baada ya kuacha mpira akaamua kuwa mfanyabiashara, lakini akawa ni forex trader for more than 7 good years amekuwa akifanya forex trading, na ni mtu ambaye anatokea Ujerumani. Na mwingine ambaye anafuata anaitwa Mike Sims. Mike Sims ni Mmarekani mweusi. Yeye walimshirikisha na wakakaa wakastructure hiki kitu, lakini yeye amesimama kama strategic advisor. Yeye ni mfanyabiashara lakini ni wanajulikana kama certified coach. Amefundisha watu mbalimbali habari za multi level marketing, habari za marketing ya products mbalimbali, lakini yeye anatokea USA. Na anayefuata wa nne anaitwa Paul Tuiman, anajulikana kama Vice President of Sales ndani ya Omega Pro na ndio cheo chake. Yeye ni mtu wa network marketing, unamuita network marketer, lakini alikuwa akifanya kazi katika jeshi la nchi ya Uholanzi. Kwa hiyo yeye ni Mholanzi. Hawa watu kulingana na historical background yao ya biashara, mambo mbalimbali ambayo wameyafanya na kushiriki kwenye forex trading na kuparticipate kwenye makampuni mbalimbali, walijuana wakafahamiana, and then they teamed up, wakaja na hii system ambayo leo hii tunaipresent mbele yenu ambayo inaitwa Omega Pro. Kwa hiyo haikugunduliwa na watu ambao wamefichwa fichwa au vikatuni ambao tunavyonaga kwenye system nyingine, lakini wao wanaonekana na wanajulikana na wanachojishughulisha nacho kinajulikana. Na they are very humble guys, very humble guys.
Okay,
Kwenye convention iliyofanyika Panama mwezi wa 6, waliinsisti na kuendelea kuwaomba members wao waendelee kufanya kazi ili na wao wapate moyo na motisha wa kuendelea kujituma zaidi ili waongeze bidii, lakini waliahidi na kusema kwamba Omega Pro is an endless platform, kwamba ipo kuishi na kuendelea kukua. Naam, madam.
Yeah. Champion, champion. Nilikuwa nikifuatilia vizuri nikakuta Andrea Zagas amezaliwa mwaka 1987.
8, 88, kitu kama hicho.
Na nane. Yes, na nane. Yes, nikafuatilia vizuri nikakuta huyu ni wa 83. Nikafuatilia vizuri huyu nikakuta ni wa 77.
70s.
Yes, nikafuatilia vizuri huyu ni wa 85. Kwa hiyo you can imagine, wanakuambia we are here with Omega Pro. We will die but the system will remain. Sasa Mungu akiwapa miaka 70 ndugu yangu. Aha, this is Omega Pro. Omega Pro impacting life. Yani inabadilisha maisha kwa yes, inabadilisha maisha.
Omega
Mega Pro inabadilisha maisha. Maisha yetu wote wanaoelewa Omega Pro basi inabadilisha maisha. Sasa kwenye Omega Pro wanakuambia kwamba kila kampuni yoyote iwe ya kwako na kila biashara yoyote, ili iweze kufanikiwa lazima upande wa matangazo huo umekaa sawa. Wanasema biashara ni matangazo.
matangazo.
Yes. Kama wewe hujajiweka vizuri kwenye matangazo, maana yake nini? No one will know you. Tabaki huko na bidhaa zako zikudodee na service yako hata kama ni nzuri ikudodee. Kwa sababu gani? Kipengele cha matangazo hakijakaa sawa. Sasa miaka 65 iliyopita nilikuwa mimi sijazaliwa, mama yangu tu ndo alikuwa amezaliwa, wengine mama zao walikuwa hata hawajazaliwa. Miaka 65 iliyopita kuna bwana mmoja jina lake nalihifadhi, sitaki kulikosea ili nisije nikashtakiwa. Aliweza kugundua formula moja tu Akasema hivi kwani nikitangaza kwenye gazeti natangazia nani? Sinatangazia watu. Nikitangaza biashara yangu kwenye magazeti sinatangazia watu. Nikitangaza mtandaoni sinatangazia watu. Nikitangaza kwenye television, kwenye radio, popote nitakapoweka tangazo langu natangazia kina nani? Natangazia watu.
Watu.
Yes. Sasa akasema kama bidhaa zangu wapo tayari ambao wamezitumia, wamezipenda, kwa nini nisitumie hawa watu wakafanya matangazo? Halafu hizi gharama ambazo mimi nilikuwa nikilipa blogs mbalimbali zinitangazie biashara zangu, nizidistribute kwa watu hawa watakaoamua wakanitangazia biashara zangu, halafu mimi nikafanya nini? Nikauza kwa wingi, na hawa watu endapo watakuja, mimi mizigo yangu, biashara zangu nitawauzia kwa bei ya jumla, nitengeneze faida ndogo tu, lakini nitawauzia kwa bei ya nini? Ya jumla. Halafu wao waende wauze bei ya rejareja waweze kufanikisha.
Jumla.
Alivyogundua hilo wazo, akaliimplement, akaanza formula, akadistribute hela yake aliyoitenga kila mwezi kulipa wafanyakazi, kulipa blogs mbalimbali zimtangazie biashara, akaamua kuzidistribute. Akajihesabu kwamba hii bidhaa kama mimi nikiuza kwa bei ya jumla nikapata faida ya dola labda 50. Sasa kama napata dola 50, kwa nini kwenye hii dola 50 nisimlipe huyu mteja ambaye ameleta nini? Ameleta mteja.
Mteja.
Yes, simlipe aliyeleta mteja. Kama kwenye kila bidhaa nikihesabu gharama za matangazo, bei ya kumleta mteja, yani bei ya kufanya matangazo hiyo bidhaa itoke ni dola labda 0.5. Sasa kwa nini hii dola 0.5 ambayo ningeichukua kwenda kulipa blogs initangazie bidhaa yangu ili uzike, nisimpe huyo mtu ambaye ataniletea huyo mteja akanunua hiyo bidhaa? Alivyopata hiyo idea, akakusanya watu, akaita mkutano, akatoa hiyo idea, go on, move on, you will get percent. Lakini hii biashara, matangazo ya design hiyo, hata kwenye jamii yetu zipo. Watu ambao bado mko kwenye nyumba za kupanga, nyinyi ni mashahidi. Huwezi kupata nyumba bila dalali. Dalali yeye yupo pale kama mtu kati kuunganisha mteja na mwenye nyumba, halafu kazi yake ni kugonga nini? Commission, nyumba, viwanja, nini nini nini. Lakini pale anachokifanya ni nini? Just tangazo, kutafuta mteja anayehitaji, mwenye hilo hitaji.
Nyumba.
Yes, na akalipo. Sasa Omega Pro na wao wakasema hatuchezi mbali na hii idea, lazima tuende nayo kama ilivyo, ili na sisi tuweze kupata wawekezaji wa kutosha, kwa sababu kwenye forex kadiri unavyo trade na mtaji mkubwa ndivyo na faida inavyokuwa kubwa. Kumbuka pair kama fursa ya pair ya kuexchange dola kwenda kwenye pound, fursa yake labda faida ni dola 1.2, ndio hiyo hiyo aliye trade na dola 10 maana yake ndo faida yake, aliye trade na B ndo faida yake.
Kubwa.
They are the capital, they are the profit.
Return.
Yes. Kwa hiyo kumbe yeye akajiposition kuleta wateja, kuleta wateja, kuleta wateja. Na kitu kingine akasema okay, kitu kingine ambacho nitainvest kwenye hii biashara ni maroboti. Kwa hiyo aliinvest maroboti na ndiyo hayo wanayo trade nayo. Kwa hiyo ukisikia kwamba Omega Pro ana trade na mabroka au mabroka wake wanatumia maroboti, uhakika mwingine huo, maisha yaende. Kwa hiyo sasa kitengo cha matangazo akasemaje, mimi nitawalipa wateja wangu ambao wameelewa Omega Pro wakaanza kuweka hadi mpango wa kuweka hela zao kwa miaka 5. Hawa ndio watu wangu ambao watanitangazia kampuni, lakini kwa kunitangazia kampuni na mimi nitafanya nini? Tafanya malipo.
Tawalipa.
Yes, tuambie sasa Omega Pro analipaje?
Asante coach, asante madam. Omega Pro ana kwa hiyo ulikuwa ukizungumzia inaitwa Fiat Commission Structure, ambao ukiangalia analipa hizo kwa njia nne. Ya kwanza ni direct sales, ya pili ni network bonus, ya tatu ni leadership pool na ya nne ni 730 rule. Nikianza na direct sales, cha kwanza wao wanachokifanya wanatumia binary system. Wewe you only refer two people, upande wa kushoto na upande wa kulia. Utakapoingiza mtu upande wa kulia na mtu upande wa kushoto kupitia linki zako mwenyewe, hiyo ndo tunaita direct sales, yale mauzo uliyoyafanya we mwenyewe, ambapo wao wanalipa 7% ya kila package ambayo mtu ameingia nayo.
Yeah.
Kwa mfano umemrefer mtu ameingia na dola 5,000 ambao ni milioni 13, let's say upande wa kushoto utalipwa 7% ambayo itakuwa ni 910,000. Ukamrefer mtu upande wa kulia tena, let's say akaingia na milioni 26, wewe utalipwa kitu ambacho utalipwa commission ya 7% ambayo ni 1,800,000, 1,820,000. Na hii pesa inalipwa kwa wiki. Kwa mfano umefanya sales Jumatatu moja, na nyingine ukafanya Jumanne, au hiyo malipo yake utayaona Jumatatu inayofuata.
Okay, sasa champion, hapa nina swali.
Ndio
Umesema system ina watu wawili kama hivi ninavyoona. Je, nikipata mtu watatu nafanyaje? Nikapata wanne, nikapata watano, nikapata 10, kama nina uwezo wa kuleta 20 nafanyaje?
kitu ambacho tuna insist na tunaelekeza ni kutengeneza timu. Utakapofanya wewe ukiwa mwenyewe ukaingiza watu watatu, watu wanne, watu watano, utadisturb system, hauta grow, kwa sababu utakuja kuona mbeleni hapa kuna vyeo mbalimbali ambavyo unatakiwa kuviachieve, na hivi vyeo ili kuvifikia ni lazima utengeneze timu. So unachotakiwa kufanya ni kusaidia wawe mtu wako wa kulia na mtu wako wa kushoto na wenyewe kusaidia kuingiza watu. So unaweza ukawasaidia, kila ukipata mtu unamwambia naomba ingie kwako, naomba ingie kwako, naomba ingie kwako, naomba ingie kwako, ili kuweza kuijenga timu na kuweza kuvifikia vile vyeo kwa haraka.
Kwa hiyo naniambia kwamba nikiwa kwenye hii biashara ni teamwork.
Ukiwa kwenye hii biashara ni teamwork, na naomba nisisitize ni teamwork. Hautaweza kupanda cheo au kusogea nafasi kama watu wako wa chini watakuwa pia hawajasogea juu, kwa sababu lazima uwasaidie ili wakupush juu zaidi.
Yeah. Okay, asante.
Yes.
Basi nimeelewa. Basi naomba uelezee team bonus.
Ninapokuja kwenye network bonus, ukija kwenye network bonus, nimekueleza direct sales ya kwanza hii, the first lane iliyoko hapa juu ni direct sales. Wale watu wako wawili uliowaingiza kushoto na kulia, na wenyewe wakaingiza watu wawili, kwa maana kwamba wa kushoto ameingiza watu wawili, wa kulia naye ameingiza watu wawili, wao watakuwa wamefanya direct sales, kwa watapata wao 7%, 7%, 7%, 7%. Lakini kwa wewe sasa ambaye ndio hii ni timu yako umeijenga, tutaangalia mauzo yao wote hawa kwa utaangalia upande wa kushoto na upande wa kulia. Tutatafuta, let's say huku uliingiza wa kushoto ametengeneza mauzo ya dola 20,000, huyu ametengeneza dola 10,000, utalipwa 10% ya dola 10,000 na utalipwa siku ya Jumatatu au hiyo ambayo utalipwa siku ya Jumatatu. Kwa wakati watu wanaamka na hangover, watu wanaamka na usingizi mzito wa Jumatatu wakifikiria wanaenda kupata wapi pesa, wao unaamka ukiwa na kamisheni yako ya 10% kutoka kwenye timu ambayo kutokana na nguvu kazi ya timu ambayo umeitengeneza.
Okay. Okay. Yes.
Yes.
Yes. Na hiyo siku ya Jumatatu umeniambia napata pataje?
Wanakulipa directly kwenda kwenye akaunti yako ya e-wallet. Hello?
Wananilipa lipa lipaje? Kwenye hii wallet inaingia ingiaje?
Wanakulipa okay, kwenye e-wallet watakachokifanya wanakulipa 70% ya ile commission yako. Kwa mfano nimesema wanakulipa 10% ya dola 10,000, maana yake ni dola elfu, ni dola ngapi? Ni dola 1,000. 10% ya dola 10,000, dola 1,000. Sasa hiyo dola 1,000 hawakulipi yote dola 1,000, watakulipa 70% ya dola 1,000. Sasa hiyo ndio inatuleta kwenye kitu kinachoitwa 70 to 30 rule. Hii wanakusaidia wewe kuto kutumia pesa yako yote, lakini wanachukua only 30% hiyo inayobaki ya dola 300, wanairudisha, wanaifanyia trading na wanakulipa mwisho wa mwaka ikiwa na 20% kama faida. Kwa hiyo ndani ya Omega Pro ni faida juu ya faida juu ya faida.
Okay, asante sana. Kwa hiyo kwenye hii 70-30 siwezi kusitisha mkataba huu wa passive wallet, nichukue hela yangu kabla ya mwaka.
Hapana, haiwezekani.
Asante, asante. Kwa hiyo ni mwendo wa kukuwekezea.
Ni mwendo wa kukuwekezea na kukuongezea.
Sasa nimejaribu kusikia watu wengi wanaofanya network marketing wakalipwa binary, watu wanatengeneza mamilioni ya mapesa. Tumeshuhudia viongozi wetu wa kule Nigeria wakitengeneza dola 50,000 50,000 kwa wiki kwa wiki. Yani tena hapo anakuambia isingekuwa limit cap ya Omega Pro wangeweza hata kuwa wanatengeneza hata 200,000, 300,000, 400,000 kwa wiki kwa wiki. Hivi hii inasababishwa na kitu gani?
Kuna kitu kinaitwa weekly commission capping.
Watu wanatengeneza mamilioni ya mapesa, inakuwaje? Champion,
Naam,
ndo nguvu ya wawili hiyo,
the power of two.
power of two.
Yeah.
Hebu nielezee kidogo.
Ukitaka kuangalia kwenye okay, unapokuja ukija kuangalia hii chati ambayo iko hapa it's just an example, ni makadirio ya mapato ya siku 90 kwa kujenga timu. Wiki ya kwanza umeingiza watu wawili, mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Kwa average umeingia na kifurushi cha dola 500. Wiki hiyo wewe utapata 130,000. Ukienda ile wiki ya pili, wale wawili wakaingiza wawili, maanake umeingiza watu wanne. Wale watu wanne wameingia kwa 1,300,000, ndio inakuja kukupa kwamba ni 2.6 million. Utajikuta kwamba tayari wewe hapo una 260,000. Wiki ya tatu utajikuta umelipwa 520,000. Wiki ya nne ukaingiza watu wale nane wakaingiza wawili wawili, wanakuwa 16. Wewe utakuja kujikuta umepata ni pointi zitakuwa ni 10.2 million. Kwa unajikuta umelipwa 1,040,000. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, utaona ile idadi ya watu inazidi kuongezeka, na huku pia malipo yake ile 10% ya pointi chache za kila wiki unajikuta kwamba na zenyewe zinaenda zikiongezeka. Kwa ukija ukizisum up ndani ya miezi mitatu, ikiwa kila wiki timu yako imeingiza watu wawili wawili, unajikuta umeshalipwa zaidi ya 532,220,000.
Yes, champion.
Hii wamechukulia ile kima cha chini kabisa cha dola 500. Naam coach.
Asante. Yes, asante sana champion. Kwa hiyo hii inatuonesha kwamba ukiwa na watu wako wenye dola 500 500 unaweza ukatengeneza utajiri wa kutosha. Hii tumechukulia kwa wiki, lakini unaweza ukawapata baada ya miezi miwili, baada ya nini hivyo wanaletana, na si kwamba wote wanajoin kwa dola 500.
Kabisa kabisa.
Kuna wengine wanajoin na vifurushi vikubwa vya dola 1,000, 5,000, 10,000. Kwa hiyo hii tu ni kuonesha kwamba nguvu ya wawili inaweza vipi kukufanya we milionea.
Kwa hiyo that's why we are doing kwamba we raise by lifting others. Hawa kumbuka, watu wote wanaowekeza Omega Pro lazima wajipatie 300% ndani ya mwaka mmoja, na hizo capping alizokuwa nasema ndo kama hivi jinsi zilivyo. Omega Pro imekuwekea uwezo wewe wa kujiupgrade kila kukicha, as unavyo bring people in business, basi wewe uweze kufanya nini? Uweze kuleta, uweze kufanikiwa. Maana yake hii ni wiki.
Samahani coach.
Yes.
Samahani coach, samahani coach.
Yes.
Ndugu wageni, naomba nizungumze kidogo kwenye capping startup. Kwa mfano, ukija kwenye basic license $500, $500 yenyewe anasema cap rate yake, cap rate ya kwake ni dola 2,500. Maana yake ni nini? Kwenye hii biashara unapoingia, lazima ufikirie na wewe pia kukuza biashara yako ili uweze kuongeza kipato chako, kwa maana ya kwamba $500 wakija kukulipa, yani wewe hata kama umeingiza watu na unastahili commission ya dola 5,000, hawatakulipa dola 5,000, watakulipa dola 2,500. Kwa hiyo utapaswa kila utakapokuwa unaingiza watu na wenyewe pia uweze kuupgrade kifurushi chako kutoka 500 kija 1,000. Unaona, mtu 1,000 cap rate yake yeye ni 5,000. Maana yake anaweza huyu yuko entitled maximum kabisa kulipwa commission ya dola 5,000. Mtu wa dola 3,000 maximum commission zake zitakuwa ni 10,000. Kwa unatakiwa kujikuta, unatakiwa uwe una kile kifurushi unakiupgrade kila unavyozidi kupata commissions, unakiupgrade at least uje ufike kwenye hichi kifurushi cha dola 50,000. So wamekutengenezea njia rahisi kabisa ambao utatembea nayo taratibu kuja kufika kwenye kifurushi cha VIP license ambayo ni dola 50,000, utakuwa umefika kwa cap rate ya dola 50,000. Sasa maana yake ni nini? Naomba nitoe angalizo tu. Kama wamekutengenezea hii njia, umeanza na 100, umeanza na 500, 1,000, 3,000, 5,000, umekuja kwenye 8,000, 10,000, 15,000, 2,500, no, 25,000, 10,000, 15,000, 25,000, 50,000. Lazima ufanye kazi pia ili kuwa unakuza vile vifurushi vyako, ili na kule na kwenyewe pia utoke kwenye kifurushi cha dola 1,000, dola 3,000 uje mpaka kwenye kifurushi cha dola 50,000. Inateki muda, inachukua muda. Kuna watu ambao dola 50,000 iliwachukua mwaka na nusu, iliwachukua miaka 2 mpaka wakafika kwenye hii level. Kwa tunaomba ufanye kazi, usifike mahali ukajikuta unapoteza point, unapoteza commission zako kwa sababu tu kifurushi chako kilibaki kwenye 500 au kilibaki kwenye 1,000 au kilibaki kwenye 3,000. Karibu coach.
Yes, asante sana champion, asante sana kwa kuelezea hii. Kwa hiyo kadiri unavyokuwa unaji-upgrade, lazima na wewe uwe unajiongezea kifurushi ili watu usije ukamisi commission. Ina maana gani? Wewe kama una kifurushi cha dola, kwa mfano dola 1,000, alafu weekly capping yako ni dola 5,000, lakini ikatokea ukapata wateja, labda upande mmoja mteja akaweka dola 100,000, upande mwingine mteja mwingine akaweka dola hata 80,000. Ina maana gani? 10% utapata kwenye upande wa dola 80,000, kumbe utapata dola 8,000. Kama utalipwa dola 8,000 na wewe kifurushi chako ni hiki, hautapata zote 8,000, utapata 5,000, 3,000 itaondoka hivyo hivyo, hautaipata. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tunaji-upgrade, huwezi kujua as we open up mouse, huwezi kujua. Na guys, prepare watu wenu, wiki nyingine ile inayokuja mgeni wetu atakuja. Kwa hiyo prepare watu wenu, giant people, ili aweze kumeet nao. Huwezi kujua, anaweza akamgusa mtu, kumbe ameweka fixed account huko akaamua kuzileta. Kwa hiyo endelea kujiupgrade, mambo mazuri yapo njiani yanakuja. Hebu kuna bonus hii inaitwa leadership pool, ikoje champion? Champion Laurent.
Ukija kwenye yes, ukija kwenye leadership pool ndo utakutana sasa na hivi vitu ambavyo tulikuwa tunavizungumza. Utaona levels mbalimbali na ranks mbalimbali ambazo unatakiwa kuachieve.
Kwenye leadership pool wamegawanya pool ziko za aina tatu. Pool ya kwanza ni ile ambayo kwa wale wote ambao watakuwa wamefika mauzo ya dola 16,000 kwa dola 24,000. Sasa utakuja kuona mtu wa namna hii mwenye mauzo haya ni dola 40,000 na kuwa amefanya na anaitwa silver. Sasa ukiwa silver utaingia moja kwa moja kwenye pool 1 na utakuwa entitled kulipwa. Omegapro huwa inatoa like 1% to each pool ya faida yake yote, yaani ile faida yake yote wanatoa like 3%, ambayo 1% inaenda kwenye pool 1, another 1% inaenda kwenye pool 2, na the third percent itaenda kwa pool 3. Sasa ile pool 1 ni kwa wale watu wote ambao wameachieve ile rank ya silver. Kwa hiyo utakuja kujikuta kwamba ile faida inawekwa mezani, alafu wanaidistribute kwa kila member ambaye ameachieve rank ya silver. Nikwambie, usije ukasikia ukafikiri ni pesa nyingi sana, kwa sababu watu wanafanya kazi usiku na mchana, usiku na mchana. Kwa watu ambao wana hit rank ya silver wanakuwa ni wengi, ni wengi, ni wengi mno worldwide. Lakini pia wamekuwa wakifanya maonyesho mbalimbali ili wanapokuwa wameachieve hizo rank. Pool ya pili ni wale ambao wanakuwa wamefanya mauzo ya 60,000 kwa 90,000, kwa maana 150,000 ndani ya mwezi mmoja. Na pool ya tatu yenyewe pia huo umefanya mauzo ya dola milioni 1 ndani ya mwezi mmoja. Sasa utakuja kujikuta kwamba kwenye pool 2 watu wanaitwa, watakuwa wamefanya mauzo ya dola 150,000 wanaitwa platinum, na kwenye pool 3 ukishafika level ya blue diamond ndio unaingia kwenye pool 3. So utaona kadri unavyozidi kwenda juu ndivyo ambavyo faida itazidi kuwa kubwa na hiyo commission itazidi kuwa kubwa, kwa sababu namba inaenda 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 ikipungua. Sasa kuna kitu kingine kinaitwa leadership and rank rewards. Hello?
Yes, champion.
Yes. Kuna kwanza question ya kwanza wamesema spillover is not calculated. Ya kwanza kabisa, naomba nianzie chini kuja juu. Spillover is not calculated. Usije ukarefer watu wanne, watu watano, wameshasema hiyo hawataicount. Wao watahesabu watu wawili tu, wale wa kwanza ambao uliwaingiza kutumia linki zako mbili, ya kushoto na ya kulia. Hao wengine utakuwa hawahesabu kwenye rank rewards. Sasa rank rewards ni nini? Yenyewe tunasema $1 ni volume moja. Rank volume inakuwa calculated kutoka kwenye organization yako, from your own organization. Sasa kwenye rank volume ndio inayotupa vyeo na zawadi mbalimbali ndani ya Omega ambavyo tunaviita career ranks, kwa sababu tunaipursue kama Omegapro inatufundisha sisi kuwa watu wa marketing na watu wa sales, lakini kuna vitu pia tunatakiwa tuwe tunavipitia kama hatua. Hatua ya kwanza na mtu wa kwanza anaitwa associate. Associate anatakiwa awe amefanya mauzo ya dola 1,000. Let's say huo umeingiza watu wawili, mkono wa kulia na mkono wa kushoto, mmoja na dola 600, mwingine na dola 400. Mtu huyo tunamuita associate. Sasa associate atapata kitu ambacho tunakiita ni associate pin. Atakuwa recognized kama mmoja ya affiliate members wa Omegapro kwa kupewa ile pin ya associate.
Sasa anayefuata ni builder. Builder ni mtu wa namna gani? Builder ni mtu ambaye anatakiwa awe ametimiza mguu wa kushoto let's say na wa kulia, let's say mmoja ukiwa na pointi nyingi let's say 9,000 utaitwa stronger leg, kwenye pointi chache 6,000 utaitwa weaker leg. Ukifanya jumla yake utapata ni 15,000. Hiki ndio tunachokiita points, ni rank volume points. Na mtu huyu atapewa pini kama zawadi, atakuwa recognized kama builder katika career ya Omega Pro. Lakini mtu huyu ili aweze kuqualify kuitwa builder ni lazima awe tayari ameshatengeneza associate mmoja ndani ya timu yake, yaani wale watu wake wa chini, mmoja wao awe associate au wote wawili wawe ma-associate, ndio yeye ataweza kufika na kuwa builder. Anayefuata ni silver. Silver anatakiwa amefanya mauzo ya dola 40,000. Chukua stronger leg 24,000, the weaker leg 16,000, inakutengenezea dola 40,000. Lakini ili uwe tu silver ni lazima uwe una builder tayari umeshamtengeneza ndani ya timu yako. La kufika silver utaingia pool 1, ambayo nilikuwa nimekueleza hapo mwanzo, ambayo utapata kushiriki au kugawana profit ya Omega Pro ya moja ya 1% ya profit ya Omega Pro na wale achievers wote wa hiyo rank ya silver katika mwezi huo husika. Lakini pia huyu mtu ataqualify kwa ajili ya trip ndani ya nchi yake ambayo wanaita silver trip, na atapewa pesa kwa ajili ya kufanya hiyo trip.
Okay.
Anayefuata ni ukitoka kwenye silver anafuata gold. Ili uwe gold lazima uwe una silver mmoja, mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Sasa hapa unaona task inazidi kuongezeka. Task inazidi kuongezeka. Ulitakiwa kwenye silver ulikuwa unaweza kuwa na builder mmoja, lakini kwenye gold task imeongezeka. Okay, wanasema ni one silver rank is the left or right, either left or right. Hii hapa. Alafu pia huo umefikisha mauzo ya dola 75,000. Na leadership reward, zawadi utakayopata ukifika level ya gold ni inaitwa ni zawadi ya laptop, na wao wanatoa ni MacBook mpya kabisa ya ambayo tunasema ni latest MacBook kwa kipindi hicho. Nyingine inayofuata ukitoka gold ni platinum. Platinum ndo unatakiwa umefanya mauzo ya dola 150,000, lakini uwe na gold, uwe katika timu yako kuna mtu au members wako wawe wamequalify katika level ya gold rank upande either wa kushoto au wa kulia. Lakini ukishafika platinum utaingia katika leadership pool 2 na utaweza kushare ile 1% profit katika pool 2 na wengine wote pia. Lakini pia utapewa zawadi ya iPhone mpya kabisa ambayo itakuwa ni latest, kama ni iPhone 14. Kama utajiunga kesho utafikia level ya platinum, basi utapewa iPhone 13 Max Pro, na vile vile pia utapewa voucher ya dola 500 kwa kufikia hiyo rank. Ukitoka kwenye platinum inayofuata ni diamond. Diamond unatakiwa kuwa umefanya mauzo ya dola 400,000. Strong leg uwe umefikisha 200, dola 240,000, alafu upande wa kushoto huo una ambao ni weaker leg uwe na 160,000. Lakini pia qualification terms zimeongezeka. Ni lazima uwe una platinum rank upande wa weaker leg uwe una platinum, mtu amefikia platinum rank mmoja, upande wa kulia uwe na watu wawili ambao wamefikia level ya platinum. Na ukitoka hapo, zawadi yako leadership reward, utapewa luxury diamond trip. Utapewa trip ya kusafiri na kukutana na madiamonds wote ambao wameachieve hiyo rank ulimwengu mzima, pale ambapo watakuwa wamepachagua wao kwamba wanakutana wapi. Kwa iliyopita walikutana Panama. Nyingine inayofuata baada ya diamond tunaita Blue Diamond. Ukiwa na Blue Diamond unakuwa umefanya mauzo ya dola milioni 1, dola milioni 1, lakini unapaswa uwe una madiamond wawili kushoto na kulia mwa timu yako. At the same time utapata zawadi ambayo ni Leadership Pool 3 ambayo utaenda kugawana ile 1% na watu wengine wote ambao wameachieve hiyo ranki katika mwezi ambao wamefika, na vile vile pia utapewa Rolex watch pamoja na Audi A5. Audi A5 itakuwa ni brand new 0 kilomita, na utapewa pia Rolex watch kwa mpya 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 kabisa. Anayofuata ni Black Diamond. Black Diamond unatakiwa umefanya mauzo ya dola milioni 2.5, dola milioni 2.5, lakini pia uwe una Blue Diamonds wawili kushoto na kulia mwa timu yako, na zawadi utakayopewa ya uongozi wa hiyo timu yako mpaka hapo ulipofika, watakupa Omega Pro, watakupatia apartment au nyumba mahali popote utakapopachagua, I believe so, ikiwa ni kwako nchini kwako au hata ikiwa ni nje ya nchi yako, lakini a place ambayo wewe unahitaji. Ukitoka kwenye Black Diamond, anayofuata ni Crown Diamond. Crown Diamond lazima uwe umefanya mauzo ya dola milioni 6. Lazima uwe una Black Diamonds wawili upande wa kushoto au ule ambao ni weaker leg na stronger leg, uwe una Black Diamond wa tatu. Leadership reward utakayopata utapewa kitu kinachoitwa Lamborghini Huracan na luxury Rolex watch. Hizo ndio zawadi ambazo anapewa mtu ambaye amefika level ya Crown Diamond. After Crown Diamond inayofuata ni Royal Crown Diamond ambayo nitakuwa umefanya mauzo ya dola milioni 12 ambayo itajulikana kama rank volume milioni 1, milioni 12. Qualification terms unatakiwa kwa una 3 Crown Diamonds upande wa kushoto na kulia, is either kulia au kushoto wawili au mmoja au wawili kwa mmoja. Lakini leadership reward ukifika level ya Royal Crown Diamond utapewa dola 500,000 kama bonus. Ranki ya mwisho kabisa ndani ya Omega Pro inaitwa Presidential Crown Diamond, ambayo upande wa inaonyesha upande wa kulia unatakiwa kuwa umefanya mauzo, the stronger one uwe umefanya dola milioni 18, the weaker one uwe umefanya dola milioni 12 equivalent na milioni 30 dola, huo umefanya mauzo hayo ndani ya mwezi husika. Lakini at the same time pia lazima uwe una Royal Crown Diamonds watatu, aidha kushoto wawili kulia mmoja au kulia wawili kushoto mmoja. Lakini leadership reward ambayo utaipata baada ya kufika kwenye presidential crown, kufika kwenye Presidential Crown Diamonds utapewa bonus ya dola milioni 1. Ukiiconvert kwa pesa ya Kitanzania ni kama bilioni 2 na milioni 600. Halo,
Wela wela.
Vale,
Be.
Vale.
Abe.
Kwa hiyo Dani amebakiza vyeo viwili tu.
Kabakiza vyeo viwili tu yani. Sasa Kabakiza viwili tu yani.
Jamani. Amepata nani Crown Juice.
jamani,
Ndio. Amebaki na vyeo viwili na sasa hivi anakuambia going to presidential. Ehe, hayo ndo maisha.
Tayari.
Kwa hiyo the same
lakini bado pia anafanya kazi bado Daniel bado anafanya kazi usiku na mchana,
Kuhakikisha ana impact maisha ya watu.
kwa sababu if we honestly speaking, Coach Valeria na whosoever in this call, Daniel Onoja ameshafika mahali kwamba anaweza akakaa over 10 20 years bila kutafuta kitu chochote, kwa sababu hapo ukizungumzia commission,
Yes. Na akafanikiwa na akala akanywa akaishi.
ukazungumzia tu commission kama amefika kwenye Crown Diamond, ndio
Yes.
amefika kwenye Kwa maana yake ukiangalia, ukija tu kwenye total commissions zake zinaweza zikakupa hata zaidi ya dola milioni 5 au milioni 7.
Habari ndo hiyo, na akaunti anakwambia zingine amezisahau.
Sasa imagine pia amepambana, hizo akaunti zimefika dola 50,000. Mimi nilikuwa nafanya some sort of computation, eh? Kwa haraka haraka, ukiwa na akaunti ya dola 50,000, akaunti ya dola 50,000, ukaizidisha kwa mwaka wa kwanza itakupa 150,000.
Ndio. Amenisaidia huyu.
Huyu ananyonya amekuangalia tu.